Kuna watu wanapitia vitu vigumu sana saa hii kwa sababu ni wewe ulikuwa unataka ndoa na ukalazimishwa kabisa, haukutua. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, na tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuyajua yaliyo ya kwako, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Sema amina na utabarikiwa sana. Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna watu ambao wanapitia vitu vigumu sana sasa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wewe mwenyewe ulikuwa unataka ndoa, haukulazimishwa na mtu yeyote, haukutumwa na mtu yeyote kwa habari ya wewe kuingia kwenye mahusiano. Lakini je, sio wewe unayetamani kutoka saa hii? Bwana Yesu atusaidie sana. Je, sio wewe unayechukia wanaume wote sasa hivi? Sema amina na utabarikiwa. Sio wewe sasa hivi unachukia wanawake wote? Sio wewe ambaye sasa hivi hautamani kabisa kwa habari ya mahusiano? Lakini kwa nini awali na mwanzo ulitamani kuingia kwenye mahusiano? Bwana Yesu atusaidie sana. Ulitamani kuingia kwenye mahusiano, ndoa, na sasa hivi unatoka. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa upate muda wa kutafakari. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini nilikuwa napenda kazi? Nimepambana, nimepata, lakini leo hii kwa nini sasa hivi ninaichukia kazi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vitu ambavyo vinatakiwa uwe makini na mwangalifu. Sasa hivi tunavyoongea majira haya, kuna watu wanatafuta watoto. Bwana Yesu atusaidie sana, lakini hawapati. Lakini sasa hivi hivi kuna watu wanatafuta namna ya kutoa mimba, wengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi kuna watu wanatamani kuingia kwenye ndoa hata kesho, lakini sasa hivi kuna watu wanataka kutoka hata sasa hivi katika ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa haya ni mambo ya kutafakari sana, kwa sababu adui anatamani apoteze baraka zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu haukutengeneza mazingira ya kujiombea. Ukitengeneza mazingira ya kuomba kabla ya kujiombea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Vitu unavyovihitaji vitakuja kwako kirahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona Mungu anatuelekeza, anasema ni yeye mwenyewe aliyeumba hii dunia, lakini ametuonya katika neno lake, tumesoma hapa ya kwamba msiipende dunia na wala msipende vitu vilivyomo ndani ya dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unaona, anapotamka namna hiyo anamaanisha kile unachokihitaji ni lazima ukiombe kutoka kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu anakuambia usipende dunia hii, kwa sababu kuna mungu wa dunia hii ambaye ni nani? Shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila unachohitaji ukipata huku duniani, hakikisha ile jambo unalolihitaji umemshirikisha Mungu kwanza, na hata utakapolipata lisiwe limeumiza wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana akaweka amri zake: usiibe, usiue, usizini, usitamani mali isiyokuwa ya kwako, usitamani mke ambaye sio mke wako, usiabudu miungu mingine ila yeye peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Uheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Usizini. Sema amina na utabarikiwa. Hizo zote ni hatua ambazo ukizishika inatakiwa uinuke kiroho katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kila unachokihitaji duniani kiendelea na kukua katika maisha yako, na kila baraka kinatoka kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, ninaomba unibariki, unisaidie, niyajue ya kiroho zaidi, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ninaenda kinyume jioni ya leo na kila Mikandamizo yote ya giza iliyokandamiza shauku yangu ya kiroho na kunifanya nibaki eneo moja, nakataa hiyo hali, napinga hiyo hali, na iharibu hiyo hali ndani ya huu mwaka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu Mungu anataka ongezeke kiroho na shauku iongezeke, ndipo aweze kuona yale anayoyahitaji kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo inatupaswa tubadilike kabisa. Hakikisha shauku yako ya kiroho inakuwa siku hadi siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Maana yake umjue Mungu anayeponya, umjue Mungu anayebariki. Ni vema sana ukamjua anayetoa baraka kuliko tu kupokea na umjue anayekupokelesha. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ujue hatua zake. Sema amina na utabarikiwa. Uwe na kiu kuhusu yeye. Anapotenda muujiza mmoja tu kwako, usife kiroho, usirelax kiroho. Anapotenda ndio uamke, utamani kumjua anayetenda. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Anakuponya, utamani kumfuata anayekuponya. Sema amina na utabarikiwa. Uweze kujifunza kuhusu matendo yake ya uponyaji yanalindwaje. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana roho mbaya ni rahisi sana kuingia ndani ya mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuingia ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asaidie sana. Na ni rahisi sana Roho Mtakatifu kumwacha mwanadamu, lakini ni ngumu sana roho mbaya, roho ya wivu kumwacha mwanadamu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alinganishwi, hafananishwi, atabaki kuwa Mungu siku zote. Bwana Yesu asaidie sana. Akisema amesema, hakuna anayeweza kusema hapana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Anaposema nitakubariki mashambani, nitakubariki na mijini, hasemi uongo, yeye sio mwanadamu, atakubariki kweli. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa huu mwaka pandisha shauku ya kumjua kidogo, na ongezeko la kiroho liongezeke zaidi. Utaziona baraka za Mungu mashambani, utaziona baraka za Mungu mjini, utaziona baraka za Mungu wakati unatoka, utaziona baraka za Mungu wakati unaingia. Atabariki kapu lako la kukandia unga. Sema amina na utabarikiwa. Natamka ongezeko la kiroho kwako. Yule aliyekufa kiroho leo amke tena, huu mwaka ainuke tena, huu mwaka aanze tena. Nakwambia nenda kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Sema e Bwana Yesu, usisimame leo, usitulie leo, usisinzie leo. Ninaomba unisaidie nipate ongezeko la kiroho. Amen. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo leo.